Kisa kifupi sana cha mfalme ambaye aliwachukua au aliwaambia mawaziri wake watatu, aliwaita na akawataka kila mmoja, akamwambia kesho uje nitakupa kikapu uende kwenye bustani ukachume matunda mpaka kikapu kijae. Lakini akawaambia, kwa kuwa nyinyi ni mawaziri, kazi ninayowapa mnatakiwa mufanye kazi hiyo nyinyi wenyewe, sio mchukue wafuasi wenu au watu wenu. Nyinyi wenyewe ndiyo mchume hayo matunda na mbalimbali ndio muweke kwenye hivyo vikapu. Ilipofika asubuhi, wakaitwa wale mawaziri na wakapewa vikapu vyao, kila mmoja aende kwenye shamba lake, kule kwenye bustani. Katika wale wa kwanza kabisa katika wale watatu, alimaanisha na kukitia akilini kile alichokisema mfalme, kwamba mfalme anahitaji matunda nichume mimi kama waziri. Kwa hiyo kama waziri inabidi nioneshe kwamba mimi ni mtu muhimu na ninavyovifanya ni vitu ambavyo vizuri. Kwa hiyo akatafuta matunda ya aina mbalimbali, yale mazuri kweli kweli, yaliyoiva vizuri, yale mazuri hasa, akachuma mpaka akajaza kikapu chake. Na wa pili naye akaona, huyu waziri, huyu mfalme huyu, mi sidhani kama haya matunda nataka yeye ale, yawezekana ananipa tu mtihani fulani, kwa hiyo acha tu. Akachuma mchanganyiko, akachuma mengine mabovu akaweka mule, na mengine mazuri akaweka mule, mpaka kikapu kikajaa. Yule watatu yeye akasema, hapana, huyu mfalme anatutania sana huyu, kwanza hawezi hata kukagua yani. Kwa hiyo kifanya yeye akachuma mabovu mengi kabisa akajaza kwenye kile kikapu chake, juu pale kidogo ndio akaweka mazuri, ili akiangalia juu juu ionekane amebeba mazuri. Wakarudisha kwa mfalme. Walipofika kwa mfalme, mfalme akaamrisha askari wake, wachukueni hawa mawaziri, kila mmoja na kikapu chake, mukawafungie sehemu ambayo musiwapelekee chochote ndani ya mwezi mzima, bila ya kupelekewa chochote wala msaada wowote. Kila mmoja akachukuliwa na kikapu chake akafungiwa kule. Huyu wa kwanza kwa kuwa alibeba matunda mazuri, maana ule muda kule alipokuwa kule ndani wala hakupata shida, alitumia matunda yake mpaka muda ukaisha akiwa safi kabisa. Huyu wa pili kwa kuwa alichanganya changanya mazuri na mabaya, basi yeye pia ilibidi aishi kiujanja ujanja, kiujanja ujanja mpaka lakini mwezi yule akawa naye ameumaliza. Yule watatu ambaye yeye aliweka mabovu mabovu, majani, manyasi na nini, yeye hakuchukua hata wiki mbili, alikufa kwa njaa, kwa sababu alivyovibeba havikuweza kumsaidia chochote. Ndugu yangu Muislamu, iulize wewe nafsi yako, jiulize wewe mwenyewe, yani wewe kama wewe upo kwenye kundi gani katika hawa watatu? Kwa sababu wewe hivi sasa upo kwenye bustani ya dunia, tupo hapa duniani. Laka kamilul hurriya, una uhuru uliokamilika. Antajmaa min al-a'mali tayyiba wal khabitha, kukusanya na kufanya matendo mazuri na mabaya. Yani uhuru huo unao umekamilika, kama wale mawaziri walivyopewa uhuru na bosi wao na mfalme wao. Lakini pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakapomwamrisha malakul mauti aichukue roho yako, ukazikwa kwenye kaburi lako, sehemu yenye kiza inayobana, unahisi nini kitakusaidia kama sio matendo mema uliyoyafanya hapa duniani? Ndugu yangu Muislamu, matatizo makubwa sio kufanya, shida kubwa sio kufanya, bali shida kubwa kile ulichokifanya wakati unakihitaji kikusaidie unakikuta kipo. Hiyo ndio shida kubwa. Ulichokifanya siku unataka kikusaidie, umekutana na Allah subhanahu wa ta'ala, upo kwenye kaburi, Uliyoyafanya yale mazuri ambayo ndiyo matarajio yako yatakusaidia kule unapokwenda, utayakuta yapo? Ndugu yangu Muislamu, tunamaliza umri wetu kwa kujihangaisha, kujilazimisha kufanya mengi yaliyokuwa mazuri, na tunapoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala anayahifadhi na kuyalinda na kuyaweka. Sasa tuyaangalie tunayoyafanya. Yawezekana yakawa ni mazuri, lakini wakati yamewekwa kwenye lile kapu la matendo, basi sisi tusiye tukaingiza vitu ambavyo ndani yake vitakuja vitatoboa lile kapu. Juu unaingiza, lakini ukienda kuangalia ndani hakuna kitu. Hebu fikiria kidogo tu. Mfano wewe una simu yako, labda nitoe mfano mwepesi. Una simu yako, ukawa unaamua kila siku kwenye akaunti yako ya Tigo Pesa au M-Pesa au Halo Pesa unaingiza 2,000 kila siku. Unakwenda kwa wakala na kuwekea 2,000 kila siku, unakwenda unazikuta 2,000 unaweka, yani una uhakika unaweka kila siku. Lakini imefika siku ulikuwa na malengo kwamba ikifika baada ya mwezi nije nichukue, maanake unajua nina 60,000. Siku unafika baada ya mwezi unakwenda kwa wakala kutoa, unaambiwa akaunti yako haina pesa kiwango hicho cha kutosha. Hebu niangalie salio, unakuta kuna 1,000 au hakuna kitu, zero. Hebu utajisikiaje? Maana utajisikia hovyo. Hukuweka, umeweka. Kwa nini zimetoka? Maanake kuna kitu kilichotoa. Ndugu yangu Muislamu, hicho kinachotoa, kinachotoboa hilo kapu kikafanya matendo yetu mazuri tuliyoyafanya yaondoke, tukifika kwa Allah tusijikute chochote. Kuna vitu vingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani Surat Al-Kahfi aya 103 104 anatuambia qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala. Anamwambia Mtume, sema, waambie, sema wewe Muhammad, waambie, je, niwaelezeni mtu ambaye matendo yake aliyoyafanya ni hasara tupu? Yani sio hajafanya, amefanya, lakini aliyoyafanya ni hasara tupu. Akasema alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao mihangaiko yao, juhudi zao zote zipo kwenye kuiangalia dunia. Sio kwa maana watu wasifanye kazi, la, yani maana yake anachokifanya hakizingatii. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, lakini wao wanadhani, wana imani kabisa wanachokifanya wamefanya mazuri. Kwa hiyo wana imani wamefanya mazuri, mbele ya Allah wakifika wanakuta hayo mazuri hayapo, hayapo, hawakuyafanya, wameyafanya, lakini kwenye kuchanganya kwao vile walivyochanganya, wamechanganya kitu ambacho kinachotoboa lile kapu la matendo yao yaliyokuwa mazuri.